Ukisema hatuna tunachokigombania unakosea, unakosea kabisa, kwa sababu hadi sasa hivi ligi bado haina mwenyewe. Ili iwe na bingwa lazima mwenzako akuzidi, ambayo wewe hata ukienda pointi zake usiweze kumfikia.
Na haina bingwa bado.
Kwa hiyo ukisema hatuna tunachogombania unakuwa unatukosea.
Matokeo ya leo yanawapa chachu gani kuelekea katika mbio za ubingwa hizi ambazo wewe una imani bado mna nafasi ya kubeba?
Huu ni mpira. Mpira kwenye mpira chochote kinawezekana. Umeona? Amebakisha mechi tatu, lakini bado na sisi tuna mechi zetu ambazo tunatakiwa tuzicheze. Umeona? Kwenye mpira chochote kinawezekana, kwa hiyo huwezi kujua. Tunapokwenda anaweza akapoteza yeye zote na sisi tukashinda zote tukawa mabingwa. Ili awe bingwa anatakiwa sasa yeye apate matokeo, awe hata tukishinda mechi ngapi ametuzidi pointi, hiyo ndo tutasema bingwa.
Idadi ya mashabiki inaonyesha kabisa kwamba kuna namna mmeikatia tamaa timu yenu. Vipi, unalizungumziaje hili? Uwanja naweza nikasema pengine hata nusu haukujaa, afu Azam.
Ni kweli, ni kweli. Unajua mashabiki wamekwazika. Unajua mashabiki wanataka matokeo na si kitu kingine. Mashabiki wanataka matokeo, kwa hiyo imekuja kipindi kibaya. Unajua hakuna masika inayokosa mbu. Kwa hiyo inaweka masika nyingine inakuwa mbu hapo, lazima ukubali. Kwenye mpira kuna mapitio ambayo yanapita. Lakini niwaambie tu mashabiki wanakosea, wanaikosea timu, wanakosea viongozi. Inabidi tusisuse timu. Tumesema nguvu moja na popote ilipo tupo. Ndio maana sisi wanatuona wenzao tupo. Hakuna mtu asiyokasirika kwenye matokeo yalipotokea hapa nyuma, wote tumekasirika, lakini bado tunayo timu yetu. Tunaenda nayo, tunayo na tunaamini kile kilichotokea imekuwa fundisho kwa viongozi wetu. Kuna vitu ambavyo tunakuja kwenye usajili wataboresha, na hakika na wao wamehuzunika na watafanya maboresho makubwa kabisa. Simba tunayoitaka sisi sasa mashabiki, na ukizingatia tunaenda kucheza Super League, hakuna timu yoyote inayocheza Super League zaidi ya Simba. Na Simba hii wanayosema kwamba wanaikatia tamaa, Simba hii, Simba ile ya mwaka ulioisha tulifikisha pointi 61 baada ya, lakini leo hadi hii bado tuna michezo tena miwili mfukoni, tuna pointi 67. Lakini ukija Simba hii ndio ilofungwa mechi ndogo kuliko timu yoyote Tanzania tuliopoteza. Simba hii imepoteza mechi moja tu, hakuna timu yoyote iliyopoteza mechi moja kama sisi, nyingine zote zaidi ya moja waliopoteza. Umeona? Kwa hiyo tunakwenda vizuri na Simba hii kwenye kombe la kimataifa umeona tumekwenda kwenye njia ya penati. Ina maana tofauti na Simba zile zilizopita katika aggregate tunaondoka mapema. Kwa hiyo jinsi gani ya viongozi sasa wanatakiwa kuboresha. Mashabiki tunaitaka Simba ambayo kila mchezaji akiamka, labda anaamka Chama asubuhi, kocha ana uhakika na namba yake. Kila mchezaji atakayoletwa awe yuko vizuri. Na uwezo huo tunao sasa hivi. Kuna pesa tutapata hiyo kwenye mashindano haya. Kwa hiyo ndo tunapiga mule mule kwenye mshono. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji ili awe na juhudi kubwa ya kucheza lazima awe na anahofia namba yake. Na hilo linawezekana. Tunawaachia viongozi waingie porini, basi watuletee watu wanaofaa.
Pengine mafanikio ya Yanga kwenu yamekuwa mwiba sana, kwamba wengine wanaumia kwa sababu Yanga kufanya vizuri afu nyinyi mnafanya vibaya. Hilo kuna uhalisia wote kwamba mashabiki wengi kinachowatesa sana ni Yanga kufanya vizuri hasa kimataifa?
Kwenye kimataifa, kwenye kombe lililoshindwa. Mimi siwezi kuwasifia kwa sababu wapo kwenye kombe lililoshindwa. Alafu kombe hili limekuwa na timu dhaifu mno, timu dhaifu mno. Leo anafungwa Marumo, anasemwa Simba. Umeona, anafungwa Marumo, tumekufungeni Simba. Marumo kamwangalie kwenye ligi yake, anashuka daraja. Sasa ina maana hizo ni timu dhaifu, lakini muangalie Simba ametolewa na nani? Unakuja Wydad. Wydad kwenye ligi yake ngumu anaongoza. Kwa hiyo tuko tofauti, sisi tutawaacha waseme. Na haya nyinyi hamuyasemi. Mkienda kukaa nao huko hamuyasemi. Mshawahi kumuoji yule ambaye alosema kwamba Simba ili kombe la Luza hata wakichukua hakuna kitu, wakati Simba alivyoshuka mara moja. Hamumuulizi bwana, we bwana ulisema ili kombe la Luza, mbona hii furaha yako imezidi, utafikiri umepata wake 10? Hamumuulizi, mmekaa tu kimya ndugu zanguni, mmekaa hamumuulizi hili swali. Mkimuoji mnamwacha tu na furaha yake. Hebu jaribuni nayo kumuuliza, bwana wewe ndio uliosema hili kombe la Luza hamna maana lolote, watu walioshindwa wanakuja kujifunza huku. Hamumuulizi yule jamaa. Kwa hiyo ina maana sisi tunawaacha na Luza yao. Angekuwa anacheza klabu bingwa kama sisi, alafu akaingia nusu finali, sie wote tungeenda uwanjani kuwashangilia kwamba wao vidume. Lakini kwa kuwa wanacheza Luza, na Luza sasa hivi timu zenyewe zote ziliopo ni dhaifu, basi sie tunaona wa kawaida kama wanacheza, kwa sababu haya utasema Aseki timu ya kawaida.
Si tulicheza nao si hii na hii tukamwacha chini tukaenda sisi. Unakaa unamuona Marumo si amenani? Kwa hiyo sisi wala hatuna shida kwenye hiyo. Kwenye kule yupo, sisi tutabaki na ubora wetu. Umeona? Tunajiandaa sasa kuanza na msimu mwingine upya, lakini tutakuja tena kucheza Super League. Wakati tunacheza Super League, yeye atakuwa amekaa ametulia. Na maumivu haya wana Simba wanajua. Hawa wenzetu wana miaka mingapi hawajacheza? Hivi leo tukiwaambia wao lini wamecheza klabu bingwa kwenye hatua ya robo finali au makundi, kila mtu atakutukana kwa sababu hana jibu la kukwambia alicheza lini. Mwisho wa siku atatamba na hii shirikisho yake ambayo kombe waliloshindwa. Kwa hiyo ina maana sisi Simba wenyewe hatuna wasiwasi, wao wanapocheza na wacheze. Sisi tupo, timu yetu tumeiona kwamba timu yetu ilikuwa ya klabu bingwa robo finali. Sasa tunahitaji timu ya kwenda kuchukua kikombe. Viongozi wamesikia, wamekwazika kwenye haya yaliyotokea. Tunahitajika kuongeza ubora wa timu yetu ili iende kupambana na kwenye kimataifa tuonekane kwamba Simba ni timu ya aina gani.
Wanasema leo kama mmepiga bomu mochwari sio kwa Ruvu Shooting, kweli?
Ukisema swali hilo sisi tutasema mwingine. Huyu nimempiga tatu, lakini mechi tatu za nyuma nimempiga mwingine mbili. Hujasema nimepiga bomu monchwali. Kwa sababu kabla ya huyo anaongoza ligi nimempiga 2-0. Alafu naambiwa nimepiga bomu monchwali. Lakini ukiacha hiyo Tanzania Prison nishampiga nyingi. Hizi nyingi nyingi ni nyingi tu.
Nyingi nyingi ni
Simba hii ndio ina goli nyingi kuliko timu yoyote. Ndio maana unaona leo kila mchezaji huyu ana 10, huyu ana 9, huyu ana ngapi, huyu ukijumlisha zile zote hakuna timu yoyote ilofunga magoli kama Simba. Kwa hiyo kufunga magoli mengi kupiga hii sio kupiga bomu monchwali.
Kwa hiyo hapo
Ni uwezo wetu tulionao kila siku ndio tunawafanyia mambo haya.
na wanasema hapo kwa huyo mlompiga mbili anaongoza ligi ndipo ambapo mnapata faraja na kujifariji msimu huu. Ni kweli Mzaramo?
Tunapata faraja ya kivipi yani?
Yaani kama ndo sehemu ya kujifariji kwenu nyie wana Simba.
Yaani tunajifariji kwa wao au wao wanajifariji kwetu?
Kwenu nyie.
Sisi tunajifariji, tumeingia kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa na Mohamed Ouattara, tumetoa historia mpya. Tumegeuza kanisa na msikiti.
Mohamed Ouattara tena?
Mohamed watano.
Hapo sawa.
Mohamed watano.
Piga goli Jani Bareke.
Mohamed watano tumegeuza msikiti na kanisa, watu wanalia vilio. Kwa hiyo tumeweza kuitangaza Visit Tanzania ni aina gani. Watu wote walisoma hii.
Lakini wanasema kwamba hiyo hatua mmefika mara nyingi, walitegemea mwaka huu mvuke zaidi hapo.
Tumefika mara nyingi. Sasa yeye kafika mara ngapi? Umuulize akiwa anasema na we muulize, we umefika mara ngapi? Tokea dadangu Zai hapa wa Ayoma hajazaliwa. Hajazaliwa, wao hawajacheza kabisa. Sio pale hawajafika, hata makundi hawajafika. Sasa ina maana tuko tofauti. Tuko tofauti. Simba na wao ni mbingu na ardhi. Wajipange mwakani tuwaone na wao wanacheza kama uwezo wanao. Siku zote nakwambieni, ngedere sio kwamba hataki chai, ila akifikiria sufuria atapata wapi, mkaa atapata wapi, sukari wapi. Ndio maana anaishia kwenda kuiba mahindi ya watu polini. Na yale polini akikuona we lazima akukonyeze. Kama anakutisha anajua unamtia roho mbaya tu, yale yamejiotea.
Ni kweli sasa hivi tunawashuhudia wana Simba halisi wenye Simba wao, kwa sababu uwanja haujajaa, hatujawazoea hivi mashabiki.
Kuna mashabiki ni kweli wamekata tamaa, wamebuguzika na hii, na kuna baadhi tokea matokeo haya yalopita wamekaa ndani hawajatoka. Kiukweli Simba wote tunawaambia kwamba hii ndio Simba yetu, nguvu moja lazima iwepo. Matokeo mabaya ni sehemu ya mpira. Kwa hiyo nawahusia tu tuendelee kushikamana kwenye timu yetu, naamini tutafika. Msimu ukianza basi watauona moto wetu.
Kwenye miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa pengine kusajiliwa na Simba, kuna baadhi na watu wanasema kwamba pengine Mayele angewafaa zaidi endapo mtapata saini yake msimu ujao. Vipi wewe unamhitaji Mayele? Unaona kwamba Simba inahitaji sana Mayele?
Tetesi hazifaagi. Tetesi zinakuja, watu wanasema tetesi alafu zinakuwa zimekufa. Zinakuja hizi zimekufa. Hata watu wamesema Baleke anatakiwa Ulaya. Sio hapo wewe unayosema Mayele, Baleke anatakiwa Ulaya. Lakini hizi zote ni za tetesi. Ina maana kwa hiyo viongozi wangu wanajua, kocha kashatoa ripoti mchezaji gani na gani anatakiwa, lakini nakwambia tu Simba hii inayotakiwa kwamba kila mchezaji atakayekuja, haswa hawa expert kutoka nje, basi kila mtu aonyeshe ubora wake, na si hawa ambayo unaona kila mchezaji anahofia kupata namba apati. Simba inatakiwa ibadilike. Viongozi wanajua, tunawaomba viongozi watufanyie usajili uliotukuka. Mo mwenyewe anataka iwe hivyo, basi naamini tuwape moyo, tuwasupport viongozi wetu, naamini watafanya vizuri kwenye hili.
Viongozi.